Sana kuja sehemu kama hii bibi yangu ambayo imetulia na kuna mazingira mazuri kama haya.
Au unaipenda kwa sababu ndo siku ya kwanza tumekutana mimi na wewe hapa, kwa ndio maana unaipenda sana hii sehemu.
Inaweza ikawa, lakini mimi nimeanza kuja hapa kabla hata sijajuana na wewe. Mimi nakujaga mara kwa mara.
Kwa hata kuniambia kumbe hapa unakujaga na wanawake zako wengine, si ndio?
Mimi
Ndio.
yaani mimi zaidi ya wewe na mke wangu nyumbani, sina mwanamke mwingine.
Nakutania bwana, usijisikie vibaya basi, sawa?
Asante.
Yaani kiukweli nakupenda kuliko unavyofikiria Sande wangu. Unajua nakupenda sana sana sana.
Kweli.
Na mtu wote atakayediriki kuingilia mapenzi yetu nitamuua.
Asante, hata mimi nakupenda.
Asante baby. Yaani ukifa tutakufa wote.
Halo?
Huyu dogo niko naye hapa anachanganyaga muda mwingine huyu. Ana vile mdemu vyake. Sasa huyu mzee anakataza sana tabia ya kuweka weka mademu ndani, umeelewa? Sio unajua nyumba za watu hizi. Sasa kila siku tunaongea dogo, umeona ile dogo akipiga vitu vyake elewi. Anaita ndani humu. Sasa mzee nafia akija hapa, akiona hii michongo hii, mwisho wa siku lawama kwangu mimi. Bora mimi kama hivi juu kwa juu tu, lakini yeye anachoma ndani kabisa. Sasa hivi sio nyumba za watu bwana hizi. Shansoma. Inaitia stress kidogo, na mzee mwenyewe atawaga taarifa muda mwingine utafikiri naishi kwa nguvu za giza. Unajua matajiri hawa.
Tuachane nayo Deo, ila hapo umepang'ang'ania. Unajua ni umepang'ang'ania. Yaani pamekuwa kama kwako.
Nitaondoka hapa.
Utaondoka lini?
Unajua ndoto zangu ni kuwa na mji wangu, mtoto mzuri pale kati nini. Yo, familia.
Kwa hiyo ina maana mke wako mwingine sio mimi. Yaani maana unasema nyumba yangu, mke wangu, yaani sio kusema eti nyumba yetu, ina maana unanitenga, si ndio?
Sijamaliza baby. Yaani umesikia iko hivi. Naanza moja. 1 2 3. Let's go. Kuwa na mji wetu, mke wangu Nora, yeah, maisha mazuri, kuenjoy life, we together. Una vitu kama hivyo, umefurahi sasa.
Hapo sawa, nimefurahi.
Nipe mchongo. Unajua umenipigia simu kaniambia wewe jamaa kajaa, alafu hujaniweka wazi vipi?
Wewe acha. Yaani yule mwanaume ni ananipenda, unajua kunipenda? Yaani amekufa ameoza. Lakini sasa nashindwa yani kumuingia nijue tunafanyaje fanje. Yaani unajua mpaka akili inavurugika mshikaji wangu.
Wadau zipo, mpunga upo kweli kabisa.
Ndio maana hapa Deo nimekuja kwako mradi hata unipe ushauri. Tunafanyaje? Maana nakutegemea wewe. Akili yangu imesizi kabisa.
Sasa mshamba kama yule unajiuliza unaingiaje babu? Sikia nikwambie, umeelewa? Nakupenda lakini mimi na wewe tumekutana kwenye upigaji, umeelewa sijui? Na maisha yetu ya mjini haiwezi kwenda bila hivi. So kuna muda hivi vitu tutaviacha kwa sababu tutakuwa na familia, umeelewa? Lakini this time lazima tukusanye. Na wajinga kama wale bongo lazima tuwaonyeshe kwamba sisi tupo watu kama sisi. Yule mshikaji faster asichelewe. Hapa hapa alipoingia ndo hapa hapa apigwe.
Yule unajua ni kazi, tena sio kazi ndogo. Yaani ni mtu ambaye kama inaingilika ingiliki, unajua mimi sielewi.
Mimi na mpango hapa. Yule mshikaji mwambie hivi, sikia nikwambie.
Mume wangu, ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Niambie. Nilikuwa na washikaji.
Washikaji na wanuka pombe hapo ulipo? Hivi nitaongea mpaka lini? Au nataka niongeeje ndio ujue mimi nachukia ukilewa? Naona kila siku naimba, kila siku naimba kuhusu pombe lakini bado haunielewi. Unataka nizungumze vipi?
Mke wangu unapenda sana kunicommand, yaani unapenda sana kujifanya wewe ndo mwanaume. Hivi ni kwa nini lakini? Au kwa vile labda mimi nakaa hapa kwako eh? Hiyo sio tabia nzuri. Sasa mimi nimekunywa pombe au nimeonja tu vijipombe hivi?
Mimi sikunyanyasi mume wangu. Hiyo ni kwa ajili ya afya yako mwenyewe. Pombe sio nzuri kwenye maisha yako. Ikifika sehemu hiyo pombe ukaizoea, ukaiendekeza, hivi unadhani nini kitatokea? Si utakuwa mlevi kama wanaume wengine. Mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo, ndio maana kila siku nakushauri. Pombe sio nzuri.
Okay. Nitaacha kwa sababu yako basi.
Yaani utaacha kunywa kwa kuwa mimi nimesema au utaacha unamaanisha?
Nitaacha kwa sababu nakupenda.
Hayo ndio maneno ya kuzungumza. Nenda Kaoge, maana hapa ndipo nasikia tu harufu ya pombe, sio siri.
Nijua nasikia harufu eti mimi nanuka, kumbe nasikia harufu ya pombe. Haya, tenda kuoga mdomo. Nataka kunichefu.
Alafu wewe.
Nikwambie nini wakati mimi yani hata niongee hapa sisikilizwi wala nini?
Sasa kitu gani ulichoniambia wewe nikakosa kukusikiliza mpenzi wangu?
Hivi Sande, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unanipenda kweli mimi?
Sasa naona maneno maswali gani hayo? Hivi mimi ningekuwa sikupendi, ningekuwa hapa na wewe leo?
Kuwa hapa sio tatizo Sande. Kuwa hapa sio tatizo. Hivi unajua mimi yani naumia kiasi gani? Nakosa muda kabisa kuenjoy na wewe. Yaani kila muda uko busy, mara huku mara huku. Nashindwa kuenjoy na wewe mpenzi wangu. You so serious, nimechoka. Yaani nashindwa kukaa na wewe hata siku mbili tu mfululizo.
Nora, naanzaje kuishi na wewe? Naanzaje kukaa na wewe? Eh? Ikiwa mimi na mke nyumbani. Haya, namwambia nini mke wangu nyumbani endapo nitaishi na wewe au nitakaa na wewe japo sio siku mbili?
Kwa hiyo ina maana mimi sina thamani au mimi sina thamani ya kuwa kama mke, si ndio? Ina maana unamhofia sana mke wako kuliko mimi. Na mimi nahitaji mapenzi Sande. Hivi Sande unaniamini mimi?
Mimi nakuamini, ndio maana niko hapa na wewe.
Nashukuru kusikia hivyo. Nashukuru kama unaniamini Sande. Basi naomba nikuombe kitu.
Niambie mama mipango.
Nitakwambia nini shoga yangu zaidi ya furaha tu kila kila kukicha.
Wewe tena. Lakini shoga yangu, au madili yako unayocheza cheza mimi mwenzako sielewagi mimi. Unajua mimi masuala haya unayoyafanya haya hata siyaungi mkono. Hivi kwa nini usitulie na Deo tu eh? Mkafungua biashara zenu, mkafanya maisha yakaendelea, mkajenga familia yenu. Hii michezo mnayocheza hii ipo siku.
Ya unajua Monica ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini sijui kwa nini bado uko nyuma nyuma sana. Hivi utabadilika lini wewe? Hivi wewe upendi kuishi maisha mazuri? Haya ndo maisha yangu niliyojichagulia. Nataka niishi maisha mazuri.
Haya bwana, mimi siku zote huwa nikikutana na wewe huwa nakushauri, lakini shoga yangu wewe ushauriki. Sasa wanasemaga mchuma janga hula na wakwao. Acha nikuache.
Yaani ongea lolote lile ambalo unajisikia, lakini mipango yangu itabaki kuwa pale pale. Na muda sio mrefu nitaanza kuendesha gari langu zuri na kumwagia tu maji machafu barabarani.
Haya bwana, kila mtu anataka mafanikio. Haya, ngoja tuone.
Sasa ngoja tuone. Alafu kumbuka kama unaniombea mabaya rafiki yangu, hutaki nifanikiwe, hutaki na mimi niwe kwenye mjumba mkali nini, hutaki, si ndio?
Tatizo wanasemaga shortcut zina madhara.
Ila sio kwangu. Unajua toka nimeanza hizi kazi, so yani hii sio mara ya kwanza. Ni muda mrefu afu kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo yani ndo nazidi kujiamini zaidi. Yani napata ile nguvu.
Haya, nipe mpya ndugu yangu.
Ila leo umekuja kunichamba sijui maana.
Kama kaida yangu kila nikutana na wewe mimi kama mama mshauri.
Haya, mimi sijakuitia hayo shoga yangu. Nilichokuitia hapa shoga yangu, yule bwana kazidi kuwa mikononi mwangu. Yaani muda sio mrefu nakwambia ule mjengo na umiliki mimi.
Mai ya sasa tuitike tu eh.
Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo hapa tunavyoachana, Bibi, visimsimu vyako sivitaki, maana uchelewi yalo imekuwa shoga, sitaki. Nitakupigia mimi, tutaongea. Kwa hiyo sasa hivi ubizi utakuwa mwingi, hata kuonana mimi na wewe itakuwa kidogo tunapunguza, maana ndo ushazoea kila weekend kutolewa shoga.
Sasa sijakuelewa. Yaani unakuwa busy unasafiri, unakuwa busy mwenzetu umefungua biashara, yaani unakuwa busy kivipi? Sikuelewi.
Mama, mengine siri ya kambi. Hebu naomba tuondoke kwanza, maana wewe mengine tutamaliza kwenye simu.
Haya bwana.
Niambie.
Safi vipi?
Safi.
Na mke wangu umeniacha mimi nimelala ndani kule, hujanifanyia chochote. Lakini vidude vyako hivi muda wote uko navyo.
Sasa ningefanya nini wakati ulikuwa umelala mume wangu?
Sasa Mai, kuna jambo nahitaji nikuombe.
Kitu gani tena mume wangu?
Na unajua kule nyumbani mimi nina wadogo zangu wengi. Sana mdogo wangu mmoja ameolewa kule, lakini bahati mbaya kwamba imetokea amekaa na mumewe ndani ya miaka hii 6, miaka 7. Hakubahatika kupata mtoto. Sasa imeashiria kunyanyasika katika ndoa yake. Hivi sasa hivi ninavyozungumza ameachika kabisa. Sasa nilikuwa nikuombe mke wangu kama utaruhusu. Angekuja hapa nyumbani ningekuja kuishi naye wote.
Mume wangu, hilo sio la kuniomba. Na isitoshe ndugu zako wewe ndio ndugu zangu mimi. Haina shida, wewe mwambie aje, atakaa hapa mpaka atakapoona yuko sawa. Wewe ndo baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mwambie tu aje akae mpaka atakapoona yuko sawa. Na isitoshe nitakuwa nimepata wa kuongea naye, maana wewe ukiamua kurudi usiku nyumba nzima nakuwa peke yangu. Kwa hiyo nitakuwa nimepata na mimi wa kuchangamka naye.
Sasa ndio maana mimi nakupenda.
Haya. Nakupenda pia.
Wewe.
Mwambie awai. Maana na haya nakuja huko.
Ah, usijali.
Haya.
Kwa hiyo mumeo hujamwambia?
Sijamwambia mama, naogopa hatari. Ndio maana nimekuomba unisaidie.
Kisheria wewe mwenyewe ndio umwambie mumeo, ila unakuja kunigia mimi mzigo huo tena.
Mama, si unajua hivi Wasande haamini kabisa kuhusu kazi yangu. Na isitoshe tumegombana siku si nyingi kuhusu mimi. Anahisi natembea na bosi. Na ndio maana nahofia nikimwambia hili hawezi kuamini kabisa. Atahisi ni mpango wa bosi tu.
Kama ndo umeniona ninafaa kwenda kumwambia mume wako, mimi nitaenda. Kwa sababu na mimi natamani upate hiyo nafasi ya kazi mwanangu. Usipoenda wewe si utakuwa umeikosa hiyo nafasi. Eh? Kama umenichagua mimi niende, nitaenda. Nitamwambia mumeo. Au na wewe naye una kiajenda fulani na bosi wako wewe?
Mama, hadi wewe uniamini? Siwezi kufanya hivyo. Na kitu ambacho hajui Sande, bosi anamheshimu sana. Na ameniambia kama hatolizia mimi kwenda, anaweza akaagiza mtu mwingine kwenda kuniwakilisha.
Jamani, sasa hebu ona utakapopoteza nafasi yako. Basi nitaenda mwanangu kuongea naye. Wewe si umenichagua mimi ndio nikapambane na hilo? Mimi nitakubali ili mwanangu usipoteze nafasi yako.
Sawa mama, hicho ndio ninachokupendea. Utakuwa umenifaa sana mwanangu.
Ah, mimi nitaenda. Sina jinsi, nitafanyaje? Wakati wewe ndio ushanichagua mimi niende kule nikapambane na mkwe wangu nimwambie. Nitaenda.
Haya mama. Nakupenda mamangu.
Haya mwanangu.
Ngoja basi mimi niende, maana leo kuna mgeni anakuja pale nyumbani. Ila ukija tutakutambulisha.
Haya sawa.
Haya, bye.
Haya.
Love you.
Love you too.
Haya, bye.
Haya mwanangu.
Yaani kiukweli baby, leo nimeamini unanipenda sana. Unajua kipindi kile unaniambia ushakuleta kwangu mimi sijaamini. Yaani leo nimeamini unanipenda.
Nakupenda na
Nimemisi Nakupenda. I love you so much baby. Nakupenda sana. Nimefurahi unaishi nyumba nzuri, yaani natamani mimi ndo niwe mama mwenye nyumba hapa.
Sasa sijui nianze chai au nianze mkate.
Kwa hiyo hujui pa kuanzia kunitambulisha jamani.
Dada, huyu ndio mke wangu niliyekwambia. Mke, huyu ndo dada yangu anaitwa Sakarani.
Yaani kabla hujanitambulisha nilishajua huyu ndio wifi yangu kipenzi ninayemsubiri, maana ni mmefanana copyright.
Tumefanana?
Mmefanana sana.
Asante.
Wifi, karibu sana na hapa ndo nyumbani. Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana wifi yangu, mi pia nashukuru kukufahamu, ila pia naomba unisamehe sana, nimeshindwa kufika kwenye harusi yenu kwa sababu ya matatizo yangu tu ya kifamilia. Alafu kingine, kumbe ndo maana kaka upendi kuja kutembelea kule nyumbani, kumbe una mke mzuri kiasi hichi.
Huo utani sasa wifi.
Ushaanza.
Basi umefika muda eh?
Yeah, nimefika muda sana.
Jamani, nisamehe kwa kukaisha muda mrefu kunisubiri. Si unajua mihangaiko tena.
Usijali wifi yangu.
Sawa, ngoja niende nikabadilishe nguo alafu nije tupige stori nyingi, maana nina hamu ya kujua kijijini wanasemaje.
Sawa.
Haya. Unabaki.
Sikiza natakaje?
Kwa hiyo mazingira ndo kama haya. Hapa ndo ambapo tutaishi. Unapachukulia kama kwako.
Sawa wifi yangu, mimi nashukuru.
Kwa haya ndo mazingira na hapa ndo pa kuoshea vyombo. Kwa hiyo ukitoka vyombo kama asubuhi pale unakuja unaoshea hapa, maji machafu yanaingia hapa. Si unajua mazingira ya mjini.
Kwa hapa ndo maji machafu yanapokaa. Kwa hapa ndo anapoingia maji machafu kishaosha vyombo. Yaani ya mambo kwetu hata hamna. Maana kwetu tushazoea ukiosha vyombo unakaa kwenye kichanja. Vikishakauka unapikia. Sasa mambo kama hata hamna.
Utazoea tu hivi. Si unajua maisha mjini na kijijini tofauti. Huku tunaogopa faini faini, maana ukimwaga maji machafu tujue faini inakuhusu. Kwa hiyo kuepusha hilo ndo tunajenga vichanja kama hivi vya kuoshea vyombo. Na kingine na kuonyesha mazingira haya, kwa sababu si unajua kazi zangu mimi. Muda mwingi nakuwa sipo, nikiondoka asubuhi kurudi paka jioni. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa unabaki hapa, wewe ndio utapamiliki hapa pote, utakuwa wewe kama ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo lazima ujue vitu ili ujue unaishije.
Nashukuru sana wifi yangu, yaani nashukuru sana kila sehemu ulionionyesha nimeshaielewa. Kwa nashukuru pia kwa ukarimu wako, kwa upendo wako. Yeah, hivyo yani wifi yangu.
Twende basi sebuleni. Umesahau mara hii?
Ah, kumbe huku. Yaani hivi mwezesha nyumba yenu kubwa.
Mwanangu, nimekuja ujio ulionileta. Mke wako kapata safari ya kikazi.
Nikaona mimi kama mama nije nikwambie baba, umruhusu mkeo kwa roho safi ili mzidi kutafuta maisha.
Asante mke wangu. Yaani mama kukusumbua kote kutoka huko nyumbani, swala ni hilo tu. Sasa si bora tu angeniambia mimi mwenyewe binafsi, mpaka aje kukusumbua huko ulikotoka mama yangu.
Unajua sisi wanawake muda mwingine mbele ya waume zetu tunakuwa na hofu. Kwa hiyo akatumia mimi kutumia kama silaha ili nije nikwambie, na wewe ukiona mimi kama mama lazima utashuka kidogo.
Sasa hivi mimi kweli naweza nikakataa mke wangu kweli kwenda kufanya kazi au kusafiri nje ya nchi? Mimi siwezi, kwa sababu mimi kwanza naona kwamba ndo uafueni. Haya ndo maisha bwana. Angalau ni kweli kwamba nitapata tabu siku mbili tatu kwa sababu ya kuzoeana. Na unajua mimi jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Lakini haina shida. Hilo limepita mama.
Nimeshukuru baba yangu,
Ndio.
maana hata mimi nimepata moyo sana kwa ajili yako.
Haina neno mama.
Yaani hata sijui nisemeje wifi yangu. Kiukweli najisikia vibaya sana unavyoniacha peke yangu. Sijakaa na wewe muda mrefu, sijakaa na wewe sana. Afu leo tena unakuja unaniacha.
Hata usihuzunike shangu. Mimi mwenyewe pia sijapenda na sijafurahia hii safari na kuacha hapo ukiwa hujazoea mazingira. Lakini sina budi, naenda kikazi. Kwa hiyo utabaki hapa na kakaako. Nadhani ndani ya wiki moja tu nitakuwa nimerudi na maisha mengine yataendelea.
Sawa, nakutakia kazi njema.
Sawa, ngoja basi niende nikajiandae. Si unajua maandalizi yanaanza mapema.
Sawa.
Haya, nipo ndani.
Sawa.
Haya, nipo ndani.
Haya. Hivi unajua kuna siku ambayo nina furaha kama leo?
Kwa nini?
Mbona unajifikiria kuongea sasa?
Nakusikiliza mama, niambie.
Nafurahi tu mpango wetu unaenda sawa, yaani mambo yanazidi kuwa mazuri.
Naona kila kitu kinakuwa sawa sasa.
Yeah, yule mwanamke ameshaondoka leo, yaani nyumba yote ya kwangu.
Sema angalia isiyo ya kwako kweli kweli, maana unajua jinsi gani nilivyokupenda.
Ushaanza kuleta wivu wako Deo. Hivyo unajua kama tupo kazini.
Jamani, kwani kuna ubaya gani? Wasiwasi ndio akili. Ha? Wewe vipi wewe? Wewe unataka nijiachie tu?
Jiachie bwana, uko na mimi, wasiwasi uko wapi? Wewe si unaniamini?
Nakuamini na mimi nataka ujue kwamba ile ni kazi. Kwa hiyo kwenye kazi unatakiwa ufuate misingi ya kazi. Umeelewa eh?
Naelewa.
Eh.
Jamani.
Ameondoka saa ngapi?
Ameondoka muda sio mrefu, yani hapo ndo nimeacha wenyewe wanasindikizana wanaagana, kila mtu na huzuni, sijui kile kimwanaume kina huzuni kweli, sijui kina act tu kitajua chenyewe. Mimi ninachoangalia maslahi yangu. Nakwambia jana nimemwaga, najifanyia wifi, unaniacha. Kumbe sina nasema nyio nenda zako.
Yaani kitu ambacho na wasiwasi nacho, inawezekana mshikaji kajikuta ile mwisho wa siku kachukua mazima kwa shangaa watu wale.
We nitake razi, mwanaume gani yule? Yaani ajue hata kuvaa. We anakufikiaje Deo wangu? Ensamboy wa kita. Kwanza mimi ndo nina wivu, nahisi kama wanawake wanakuja kuja hapa.
Ah, wewe. Aje nani jumba la sababu hapa.
Nitakuja kuwa mtu.
Sawa, mimi binafsi nimefurahi na niko happy. Mimi mwenyewe nitakuwa mpole, siwezi kupiga simu mara kwa mara, nitakuwa free kidogo.
Yeah, itakuwa hivyo baby, natakiwa iwe hivyo.
Sawa. Napenda sana.
Nakupenda zaidi wangu, yani ndoa yetu naiona.
Baby, mimi siwezi, niko bored, nahitaji niishi na wewe. Tena ikiwezekana mimi nataka niishi kwako pale. Yaani design wewe ukaishi kwa ule mshikaji pale. Alafu unajifanya kama vile dada yake mshikaji. Ah, watoto wa kike, familia za wanaume hawajui zote, hawajui watu wote, umeelewa? Kwa sababu kuhusu mfanyakazi huo ni uongo. Wewe unacheza kama dada yake kutoka kijijini. Mpe mpango mshikaji. Akikataa mwambie oya, kama vipi mimi na wewe basi. Umeelewa sijui? Jamaa akikubali kwamba ukaishi kwa yule demu, utakaa naye pale. Demu akitoka mshikaji kama kawaida, unacheza naye. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku jamaa ataona utamu. Akishaona utamu tu atamfukuza mkewe. Umeelewa? Akimfukuza mkewe uone kama mwenye nyumba na wewe mwenyewe binafsi. Na wewe mwenyewe sio kukaa. Dakika 0 unakwenda kwa Deo, unamwacha mshikaji. Tunakuwa tumeclear na baada hapo mwenyewe natoka hapa naama kabisa. Kama unapiga mpunga mzuri baby, mimi natembea hapa. Nifanya nini? Mimi natembea zangu.
Yaani unajua nimekusikiza maneno yako mwanzo mwisho, nikajua kama unataka unichome unichome, kumbe uko fresh. Yaani hapo katika wazo hilo, yaani hapo ni penyewe kabisa.
Nora. Niambie baby.
Hivi unaweza kaniambia pale ulikuwa unafanya nini?
Ni kuoneka mazingira sawa, si unajua miji ya watu bwana hii hauwezi kukaa kaa kitu utafikiri vile mji wako. Kwa hiyo mazingira usafi usafi nini vitu kama hivyo.
Hivyo usafi unaofanya ndio mpaka mimi naita mdaute, nagonga geti mdaute unisikie. Alafu cha ajabu mageti yenyewe umeacha wazi. Si ndio? Unajiamini nini wewe?
Basi udogo ndio tutakuwa ameacha wazi. Mdogo yule ambaye niko naye hapa ndio tutakuwa ameacha wazi geti basi.
Hebu naomba tuende nikakione kile ulichokuwa unafanya pale.
Nora, unataka nini sasa? Nakwambia nafanya usafi. Ha? Uko serious? Ni nini sasa?
Ndio. Kwa hiyo ina maana kuna kitu unanificha, si ndio? Kwa nini hutaki niende nikakione kile ulichokuwa unakifanya pale? Ni nini hicho ambacho mimi kama mpenzi wako sipaswi kujua au sipaswi kukiona?
Uko na nini sasa? Nakwambia nafanya usafi. Makaratasi ndio viyachoma moto au mawe ndio viyapanga?
Yeah.
Ah. Acha masiala bwana Nora. Mimi na wewe tuna mengi ya kuzungumza. Ambayo yako serious na tuko nje ya muda. Hebu tuachane hivyo vitu ambavyo havina muhimu, havina nafasi kwenye project zetu. Umeelewa sijui?
Deo, hivyo unajua unanichanganya. Yaani unanichanganya wewe, yaani unanichanganya mpaka sielewi. Unajua unanichanganya Deo? Maana sasa hivi yani sikuelewi kabisa.
Mimi Sasa mimi nakuchanganyaje?
Basi tu yani naona kama kuna vitu ambavyo unanificha. Yaani wa kwanza ananivuruga kwanza ni wewe hapo. Deo, unajua unanichanganya sana. Maana sasa hivi toka nimeenda kule haunipigii simu, haunitumii message. Yaani mpaka unapojisikia wewe. Alafu ile nyumba yenyewe sasa, yaani toka nimehamia ni marueru, yaani sielewi. Yaani unajua sielewi.
Nora, unavyozungumza maluelue una maana gani?
Yaani ninavyokuambia maluelue ina maana ni kitu ambacho hakieleweki. Yaani mimi mwenyewe sijui ile nyumba ina maluelue. Hivi ndio sio unanielewa?
Okay, kwa swala la maluelue mimi naona usijali, kila kitu kitakaa sawa, isipokuwa wewe naona kama umejisahau, lakini kwa sababu tulichokubaliana ni kwamba yule mwanaume mpaka sasa hivi naona kama ameshaingia kwenye kingi, umeelewa? Ni swala kumshawishi. Ni swala kumshawishi achukue hati kwa mkewe, umeelewa sijui? Kila kitu kiende sawa. Umeelewa? Huyu mpaka leo atakuwa hata kudraw tu anashindwa kudraw hela yule.
Sasa kama vitu vyote hajakabidhiwa na mke wako unategemea nini?
Pamoja na hayo lakini naona kama vile kama umefunguka sana juu yake, naona kama lengo lako ulilofuata pale sio, naona kama unampenda. Hebu nipe jukumu langu sasa, mimi nifanyeje?
Jukumu lako ninalotaka kukwambia. Hivi unaweza ukamzuia yule mwanamke asirudi kabisa hapa?
Yule asirudi. Yaani unamaanisha nini?
Namaanisha sitaki tena arudi katika ile nyumba. Na kingine, na kama tukigundua anarudi, umsababishie ajali njiani, mradi afya, yani asionekane katika ile nyumba. Hiyo ndio itakuwa njia rahisi sisi ya kupata zile mali.
Nitajitahidi. Sasa najua Deo.
Mimi nakuamini, asema muda mwingine unazingua sana. Mimi sipendi.
Acha kulalamika bwana, unalalamika sana. Umezidi kulalamika bwana.
Wenora. Wenora. Wewe una shida gani? Mbona sikuelewi? Basi ushatibwana na Deo huko eh?
Yaani bwana ningetibwana na Deo Monica. Ya unajua katika ile nyumba toka nimehamia kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Yaani maana nahisi kama kuna mtu mle ndani ananifuata. Yaani nikienda chooni nahisi kama kuna mtu ananifuata. Nikitembea barabarani kuna mtu ananifuata. Nikienda dukani, yaani sielewi kiukweli. Yaani mpaka nahisi yani kuchanganyikiwa.
Yaani mimi mwenyewe naona ndo unazidi kunichanganya. Kwa hiyo mtu anakufuata, yani huyo mtu anataka nini labda? Hiyo ukienda chooni anakufuata, ukienda sijui wapi anakufuata, yaani huyo mtu anataka nini labda?
Sielewi ninavyokuambia.
Wewe ushachanganyikiwa. Shoga yangu wewe umechanganyikiwa. Hayo tunayaita maruweruwe au vichecherumbwe. Kwa la msingi shoga yangu hapo, utafutie muda tu nikupeleke kwa mtu shoga yangu.
Yaani wewe Monica naye tena unanichanganya kabisa. Yaani Monica unanichanganya, Deo naye ananichanganya. Yaani hivi mjui kwani mnataka, yaani mnataka mninyofoe hichi kichwa changu jamani.
Sasa wewe Nora, hivi unajua upo sawa wewe? Wewe umechanganyikiwa. Ndio maana nakwambia nikupeleke kwa mtu. Hayo majumba mnayoyavamia, majumba makubwa makubwa, hayo majumba yana mambo. Wenyewe wanaoishi humo ndani wanajua nini wanachokifanya. Haya, Sande umemwambia?
Sande, haya huyo Sande mwenyewe namwambia ananiamini sasa. Yaani Sande mwenyewe namwambia ananiambia wewe unaota. Yaani anaona nimechanganyikiwa kama unavyoona nimechanganyikiwa.
Unaona? Si nimekwambia wenyewe wanajua wanachokifanya. Shoga yangu amka, wewe ushachanganyikiwa tayari, sasa usije ukapotea zaidi. Usikute ni wewe ndo unataka wakutoe. Wewe si unajifanya mjanja wewe. Usikute unataka kutolewa wewe safari.
Unaona sasa maneno yako. Unaona Monica, hivi Monica mimi unajua niko serious. Niko serious na ninachokwambia.
Basi shoga yangu, na mimi ndo nakwambia usiriazi wangu, nikupeleke kwa ustazi sijui kwa nani ukaombewe wewe tayari.
Yaani sikufichi.
Kwa hiyo haya, na huyo Deo naye anakuchanganya nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unahisi Deo ndo anayefanya mambo haya?
Inawezekana, maana yule ni mtoto wa mjini. Sasa hata kama ni kweli yeye, nafikiria kitu kingine. Funguo amezipata wapi? Maana inawezekana kuchelewa kwangu ikawa naingia kinyemela nyemela ili aje achukue hati yeye mwenyewe za nyumba. Lakini najiuliza funguo kapata wapi? Kwa sababu funguo mimi sijampatia. Halo mume wangu. Sipo mbali, nakuja sasa hivi. Nakuja. Sasa hivi tu mume wangu. Sasa anapiga, acha tu mimi niende.
Haya shoga yangu, lakini hilo ninalokuambia litia akilini.
Bwana hebu achana na mimi, ngoja nikachukue bodaboda niondoke. Hivi yaani wewe unazidi kunichanganya.
Wewe ushafeli.
Achana na mimi.
Vipi, kuna tatizo gani?
Yaani huwezi amini mpenzi wangu. Yaani toka nihamie katika nyumba naona maluelue maluelue, yaani mimi sielewi kiukweli.
Okay, sawa. Muda mwingi sana unaniambia maneno kama haya, naona hivi, naona hivi. Inawezekana labda ikawa labda ni imani za kishirikina, lakini nikisema hata hawezi, we mlango si ulifunga?
Nimefunga, yani mageti yote nimefunga, milango nimefunga na bado sielewi.
Basi sawa, tajaribu kuchunguza zaidi mpenzi wangu. Unajua mimi najua binafsi kwamba nakupenda. Nakupenda mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda pia Sande wangu.
Zingatia hilo basi. Nikavue koti maana sikia joto mno.
Sawa.
Love you.
Love you too baby.
Sasa ndio umefanya nini mle ndani?
Kwa nini tena?
Acha glasi imevunjika hata kuzoa. Umekushinda hata kuzoa bibi wangu.
Mume wangu jamani, mimi hiyo glasi nimevunja saa ngapi huko ndani?
Ina maana wewe hujui kama chumbani kwako kuna glasi imevunjika?
Mimi sijavunja glasi.
Kwa tuseme panya na ndani humu panya hakuna.
Acha maneno yako basi. Mimi sijavunja glasi. Kwani hutaki kuniamini baby?
Tatizo lako hauwi makini katika chumba chako. Hai mtoto kaone.
Yaani humu ndani visa, yaani kila siku visa viisha visa kila siku, yaani mimi nimechoka.
Nora? Nora? Nora?
Niambie.
Hii nini?
Kwa umeshaanza masiara yako. Sasa kwa nini umeandika hivyo? Umejifikiria nini?
Mimi niandike hivi? Wewe si unashinda hapa nyumbani kuulize wewe nani kaandika hivi?
Kwani wewe ndio umeshika hiyo karatasi jamani?
Mimi hii karatasi nimeikuta hapa imekaa. Ndio nikuulize wewe nani kaandika hivi?
Mimi sijaandika hiyo karatasi. Si unaona tumeingia wote ndani jamani, mimi nimeenda kuzoa zile glasi.
Lakini mai, wewe si unashinda hapa nyumbani kila siku.
Hata kama nashinda. Kwani wakati natoka hapa kulikuwa na karatasi yoyote jamani? Sijaandika mimi. Alafu mume wangu, ndio maana mimi kila siku nakwambia, humu ndani kuna maluelue, hutaki kunielewa. Unajionea sasa mwenyewe mambo yanayotokea. Yaani mimi hata sielewi. Nishachoka kabisa na hii nyumba.
Okay.
Unampigia nani?
Na mke wangu. Sisi hapa tunaendelea vizuri ila tu kuna vijimambo kidogo ambavyo havijakaa sawa hapa nyumbani. Yaani tunashindwa kuelewa si kuna kitu gani, hata wifi yako hapa nyumbani yani anashindwa kukaa kwa amani kwa sababu anadai kwamba kuna mtu ambaye anakuwa kama anamtokea tokea, yani anahisi kama ni maluelue ambayo yanatokea hapa nyumbani. Kwa hiyo anashindwa kabisa kujua nini cha kufanya, mpaka inaashiria kipindi ananitishia anataka kuondoka. Sasa kama yeye akiondoka hapa nyumbani mimi nitabaki na nani hapa? Okay, sawa. Okay, sawa. Nitashukuru sana mke wangu. Nakupenda. Nakupenda pia.
Kwa hiyo ina maana unamwambia unampenda mbele yangu mimi, si ndio? Niache.
Baby, Nora. Nora. Niambie mtaalamu.
Ah, si fresh bwana. Eh, bwana brother bwana, nyumba yako nimeangalia vizuri pia nimeona. Ila nilichokitazama hapa kuna baadhi ya material inabidi yapatikane. Hayo material kwanza vema kabisa mimi nilikuwa naona kwamba hapa inabidi tupatikane fundi wiring.
Tubadilishe na taa, tuweke taa zingine, na pia kwenye hizo taa tunaweka kamera. Umeona?
Katika taa hizo.
Ya.
Okay.
Kwenye zile taa zile tunaweka kamera ambayo hata kama mtu akiwa mjanja kivipi hawezi kugundua kama hapa kuna kamera. Ofisini kwangu pale pana baadhi ya material na pia kuna baadhi ya material mimi pale ofisini kwangu sina.
Ndio.
Umeona? Pia nilikuwa nataka kwamba maana mimi mfuko wangu mimi hapa kidogo umenuna. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kama mfuko wako kidogo umetabasamu, uniachie chochote kitu, ili niende kununua yale material mengine, nikachukua na yale pale ya kwangu, niyalete hapa tufanye kazi kesho asubuhi.
Sasa mtaalamu, wewe si ushaongea na Satya?
Yeah, ndio nishaongea naye.
Basi Satya ndio kila kitu hapa. Ushanielewa eh? Yaani hii nyumba yote unavyoiona, yeye ndio nyumba yake na gharama zote, na mimi yeye ndio atagharamia hizo.
Lakini yeye aliniambia tu nije hapa nije kufanya kazi. Hivyo.
Okay, basi poa, ngoja tujaribu kumpigia simu afu tujue cha kufanya.
Hivyo itakuwa ni vyema kabisa.
Satya mke wangu.
Niambie Mai.
Safi vipi?
Salama, mnaendeleaje?
Tuko poa sasa. Vipi kuhusu huyu jamaa amefika hapa lakini anasema kwamba mazingira ya kipesa bado hujaweka sawa.
Mpe simu niongee naye.
Yes, hello.
Wewe, si tulishaongea kila kitu nikakwambia nitakutumia hela.
Kwa hiyo utanitumia kupitia kwenye namba yangu.
Yaani kila kitu nitakuwakilishia mimi. Wewe fanya tu juu chini mpaka kesho kiwe tayari, maana usalama hapo ni mdogo.
Sawa, kama kuhusu hilo basi ondoa shaka.
Sawa, mimi nitakutumia.
Sawa bosi wangu, fanya kweli bwana.
Ina maana uniamini?
Hapana, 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 kuamini.
Haya, rudisha simu kwa mwenyewe.
Haya.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Safi vipi?
Nimeshaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru.
Haya, wasalimie wote.
Poa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Yaani shoga, unavyokuambia kadri siku zinavyozidi kwenda mambo ndo yanazidi kuwa mabaya. Yaani nimeamini kweli uchawi upo. Hivi unajua leo nimelala mchana nimeona mzimu kabisa unakuja unataka kunichoma kisu. Unajua hapa nimeshtuka, ndo mguu wa kwanza hapa kwako, yaani shoga yangu. Kuja hapa kwangu, yaani hapa siondoki mpaka unipeleke kwa huyo mganga ulioniambia. Yaani leo nimekubali tena kwa moyo mmoja.
We Nora wewe. Umeamini sasa eh? Nilikwambia shoga yangu, majumba hayo makubwa. Mimi ninayogopa kama ukoma shoga yangu. Bora nikae hivi hivi kwenye bupulu kama hili mwenzangu, aka sina hata shida ya maisha mazuri. Maisha yenyewe kama hayo unayotafuta wewe shortcut. Mimi hapana. Kwa hiyo
Nimeamini kabisa shoga yangu. Yaani mimi nataka unipeleke. Yaani hapa yani hakuna kulaumiana, hakuna kuulizana. Tunyanyuke tu tuende mama, unipeleke kwa huyo mganga sasa hivi. Tena nipo tayari kwa gharama yoyote ile.
sasa shoga yangu sio nipeleke kwa yule bibi, si yule mzee kule babu.
Yaani wewe mimi nataka wowote yule na kwa gharama yoyote. Yaani mimi kwangu pesa si tatizo. Yaani nataka tu ni mtu ambaye awe anatusaidia na awe mkweli. Maana ukuta yaani waganga wengi mjini matapeli matapeli. Kwa angalia ambaye ana msaada mzuri ni yupi na kwa haraka. Maana nitakufa.
Hao wote mimi nawaamini kwa sababu nimeshafanya kazi nao, ila ni muda mrefu sijawasiliana nao. Sasa tunajua waganga muda mwingine huwa wanatoka toka. Ngoja niongee na shoga yangu mmoja, maana yeye ndio mwenzangu, wiki haipiti. Ataniambia yupi yupo, mimi nitakwambia twende.
Nitashukuru sana kama utanisaidia rafiki yangu Monica. Lakini naomba isipite hata wiki.
Usijali, shida yako ya kwangu.
Maana hisi hadi akili yangu yani inaganda. Kwa sababu yani hata hivyo kama akinisaidia kwa hili, yani nina matatizo ujue mengi, nataka kingine yule mwanamke asirudi tena kwa yule mwanaume, aishie huko huko. Alafu kingine sasa yule mwanaume nataka nimpumbaze kiakili, yani awe ananisikiliza mimi kwa kila kitu nitakachomwambia.
Yaani wewe Nura, wewe shoga yangu. Nikafikiri unahangaika na hayo maluelue yako yaishe, ushukuru Mungu utulie tena. He? Bado tu unahangaika na mali za watu. Wewe utakuja kufa, mimi nakwambia.
Sasa malolo shoga yangu akiisha kuna nini tena? Niache ni enjoy na maisha yangu.
Shoga yangu wewe siwezi. Haya bwana, mimi nikishasema naye nitakwambia.
Ah, poa, kwa hata hujapika hata chochote mwisho njaa inauma.
Wewe unanikuta juu ya kitanda saa hizi imefika saa ngapi?
Nitasema nini zaidi ya furaha unazonipa mpenzi wangu kila kukicha? Maana kila siku inayokucha naona mapenzi yetu yanazidi kuwa mazuri. Natamani hata mwanamke asirudi.
Usijali kwa hicho ambacho unakipata kwa sasa hivi, na kuahidi kwamba utaendelea kukipata, na hii nyumba unayoiona muda si mrefu nitaimiliki tu.
Kweli.
Amini.
Tafurahi sana mpenzi wangu.
Napenda nikuhakikishie.
Nini baby? Sunday? Yaani mwanaume kila kukicha ishi vituko.
Hawanijui hawa. Kama mimi mpumbavu wa pumbavu, sasa nitawaonyesha. Wewe ngoja.
Kwani kuna nini? Mbona unanichanganya?
Wewe kunywa pombe, nitamuonyeshia kwamba mimi ni nani. Na huyu nahisi ni kijana mmoja wapo nyumba ya pili. Ndio huyu ambaye anakusumbua sumbua, anakuja analuka ukuta, anakuja ndani, anafanya vionjo vyake vya pumbavu, anawatisha tisha watu. Sasa mimi nitamuonyesha. Baby, enjoy na kinywaji.
Hivi kwa nini sasa vijana wengi wameharibika? Wanaacha kutafuta pesa kwa mikono yao wenyewe, wanategemea pesa za watu.
Nura. Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Unahitaji nini kutoka kwetu? Sasa haya yote ina maana gani?
Sande, mimi naogopa sana.
Tulia mpenzi wangu. Tulia. Sasa hivyo unafuria. Sio suluhisho. Sio suluhisho. Na unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Tulia na kuahidi kwamba tutakuwa salama tu mpenzi wangu. Sawa Nora? Umesikia? I love you Nora. Usilie mami wangu, usilie. Usilie, tutakuwa sawa, usilie. Nitakukomboa. Sawa? Nitakukomboa. Situkubali ufe, nitakukomboa. Hiyo nakuahidi. I promise. Nitakukomboa, sawa? Okay. Tulishafuata unachotaka. Tunaomba basi ufungue sura ili tukujue wewe ni nani.
Satia!
Mke wangu.
Naomba unipeleke kwa mkeo ili tuishi wote na umtambulishe mimi kama dada yako.
Nora, wewe umechanganyikiwa? Hivi mimi naanzaje nikakupeleka nyumbani eti nikamwambia pale mke wangu eti kwamba huyu ni dada yangu? Hivi naanzaje hasa hilo swala?
Kwa hiyo ina maana unipendi, si ndio?
Usifike huko.
Ina maana unipendi?
Hapana, tunashauriana mimi na wewe. Nikiulizwa wewe ni nani?
Dada yako. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia huyo kwa hiyo unataka kuniambia huyo mke wako anajua ndugu zako wote, si ndio?
Unaishi wapi? Umetokea wapi?
Kwenu Musoma.
Okay. Nitajaribu kufanya hivi.
So utajaribu. Naomba unipe jibu moja. Utafanya au utofanya?
Nitafanya.
Kweli Sande? Nakupenda sana Sande wangu. Ndio maana nakupenda sana Sande wangu. Natamani kuwa nawe muda wote.
Sande mume wangu, ulihitaji nikupe nini kwenye maisha yangu? Nilikupenda, nilikujali na nilikuthamini pia. Na sikuwahi kunena uongo kwenye maisha yangu juu yako wewe. Kwa mara ya kwanza Nimedanganya ili kupata uhuru wa kuona unyama wenu mnaoufanya.
Ukome. Tena ukome, ukome, ukome. Kama swala la kudanganya, hata wewe pia ulishawahi kunidanganya. Alafu Satya, yaani kiukweli kabisa katika maisha yangu mimi wala sijawahi kukupenda wewe. Hata siku moja, hata chembe ya upendo. Mimi kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako. Mimi nilikuwa nampenda Nora. Mpaka kesho mimi nampenda Nora.
Sande, nashukuru sana kwa ulichoamua kunifanyia. Wewe ni mwanamke wa design gani? Una roho ya uuaji. Ulishindwa hata kuthamini mwanamke mwenzio nilikujali kiasi gani. Sande, umethaliti upendo wangu mimi.
Wewe si uliamua kunidanganya wewe? Basi wewe kwa jinsi ulivyonidanganya, hata mimi pia nimekudanganya hivyo hivyo.
Inatosha Sande. Nashukuru sana kwa mlichonifanyia. Na hii inaonyesha wazi hata nilichokifanya mimi nilikuwa sahihi. Nawatakia bahati njema.
Nakupenda Nora. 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 Ah. Wewe. Nora.
Umeniua sana.
Wewe. Nora.